Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTVTanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTVTanzania, au sio?
Ya, mimi nilizungumza mchezo ule uliopita ambao tulifungwa pale uwanja wa Uhuru. Kwa wale waliokuwepo nadhani walinielewa. Nilisema mzigo ulikuwa mkubwa ukaielemea meli ikazama. Meli ambayo ina kawaida ya kuelea, lakini kutokana na uzito wa mzigo meli ikazama. Na nilitamka kwamba tutaonana mchezo wa mzunguko wa pili. Na ndicho hicho tulitaka kuonesha kwamba kweli siku ile ni mzigo tu ulikuwa mzito, ulielemea meli, lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvushooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8 9, wakisema turudi tena uwanjani kwa sasa hivi kwa uwezo tulionao Simba, yani muda wowote wakisema kwamba Simba sasa tukutane tena na Ruvushooting, sisi tunapapasa tu.
Masau, kwa unavyoiona Simba ambayo inaongoza kwa tofauti kubwa ya pointi na ilivyocheza leo, bado unaona ina nafasi ya kutoa ubingwa?
Hilo siwezi kusema kwa sababu walikuwa wanacheza na timu yenye wataalamu. Ruvushooting ni timu ya wachezaji wenye wataalamu, wanajua wabahatishi. Kwa hiyo wanaweza wakakutana na timu nyingine zile nyoronyoro wakapata ushindi hao nyoronyoro. Kwa hiyo sisi tunajua mpira, ni wataalamu, walicheza na wataalamu. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na hao wengine. Kwa hiyo wengine wanaweza wakafika kwa sababu na wao mpira wao ni wa hivi hivi, basi wakapata pointi 3 kwa kila timu ambayo inakuja. Lakini kama timu zingekuwa na uwezo na zikajizatiti kama ambavyo vijana wa Ruvushooting tulivyo kwa sasa, nina imani kwamba kuchukua ubingwa wangetoa jasho, wangetoa jasho, watatoa jasho kama hali itakwenda hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru vijana wangu, nimshukuru mwenyekiti ambaye amekuwa na hamasa kubwa, anawatunza vijana, anawalipa haki zao kwa wakati, tofauti na wengine wanavyofanya. Pengine hicho ikiwa ni moja ya sababu ambazo zinasababisha vijana wetu kuendelea kufanya vyema na kuonesha kandanda ambalo kila mmoja akilitazama. Nimepokea simu, rafiki yangu yuko Burundi, walikuwa wanatazama, akasema hiyo timu ina uwezo wa kuja hapa Burundi na ikachukua ubingwa bila matatizo. Kwa hiyo kwa kweli kandanda tunalolipiga ni la hali ya juu sana, na tutaendelea kuonesha na kuwaburudisha Watanzania pale tutakapokuwa tunacheza uwanjani. Tanzania tunao vijana wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, na ninadhani mmeshuhudia na mmeona mchezo ambao wameuonesha katika uwanja wa Taifa hii leo. Wazee wamechanganyikiwa, nguvu ziliwaisha uwanjani, maelewano yalikuwa hakuna, kwa sababu unaona mtu professional anapeleka mguu, anapiga hewa, mpira unapita pembeni, kwa maana kwamba maarifa yaliondoka kabisa kutokana na namna walivyokuwa wakipelekwa uwanjani. Sasa sisi kilichofanyika leo sio kwamba ndo mwisho. Tunaye mwenyekiti ambaye hamasa yake ni kubwa, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Ruvushooting, Luteni Kanali Joseph Mnyani. Yeye anahitaji kuhakikisha kwamba timu hii inafika mbele. Vijana wanacheza bila stress. Niwaeleze tu jambo la siri. Leo ni tarehe 11 na pengine mtaniambia ni nani mwingine. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 6. Sisi tumelipa mshahara wa mwezi wa 6 tarehe 11. Tarehe 11 ya mwezi wa 6 tumelipa mshahara kwa vijana. Timu gani imefanya hivyo? Simba wamefanya haya? Hawawezi kufanya. Yanga wamefanya haya? Hawawezi kufanya. Kwa hiyo vijana wanacheza bila stress yoyote. Kwa hiyo hili ni waeleze wa Tanzania kwamba endapo tutawalipa vizuri vijana wa Kitanzania maslahi yao na tukawalipa pesa nzuri ya kutosha, wakacheza bila manunguniko, wakacheza bila stress, watafanya mambo makubwa. Hao mnaowatoa huko sijui kina nani, sitaki kuwataja kwa sababu itakuwa aibu hapa.
Hawana lolote kwa vijana wa Kitanzania wa sasa wanaocheza Ruvu Shooting. Nadhani mnawajua. Mimi niseme tu kwamba soka la Ruvu Shooting kwa sasa kwa nchi hii, pengine Ruvu Shooting ina sifa kabisa kwa sasa kuteuliwa kuwa timu ya taifa la Tanzania kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu mchezo wake inaocheza kwa sasa ni mchezo wa hali ya juu sana. Simba kupata sare ni huruma tu za Mwenyezi Mungu, kwamba pengine wangepata kufungwa ingekuwa shida, lakini kwa kweli uwezo wetu ni mkubwa sana ukituwezesha ukilinganisha na klabu ya Simba kwa sasa. Asanteni sana.
Tanzania ni yako, kuwa na amani. Nataka maswali kidogo tu.
Nimezungumza sana, mnasemaje?
Kuwa na amani kabisa. Hakuna mtu mbaya hapa.
Nawasikiliza.
Ulizeni maswali.
Nawasikiliza.
Sio swali.
Nimeshaongea sana, nawasikiliza. Mna chochote jamani kuhusu Ruvu Shooting?
Leo tungesema kwamba mngekuwa mmeshinda kwa zile kosa kosa, tuseme tungehesabu ngapi leo?
Nadhani umeona mwenyewe, na ndio sababu nasema ilikuwa ni rehema tuna kudura za Mwenyezi Mungu. Kuna goli kama 7 hivi za wazi hadharani. Kama ulikuwa unahesabu na ulikuwa unaenda na move, kuna goli 7 hivi. Leo Simba ilikuwa tuue 7 jumlisha ili 1, 8. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutaka kupeleka kiama zahama pale Msimbazi wakiwa na matumaini kwamba wana wachezaji wa kimataifa wenye uwezo, lakini kumbe wanalegea, wanalegezwa na vijana wa Ruvu Shooting, wanapapaswa vile vijana wanavyotaka, basi ingekuwa shida pale, sababu najua hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kuepusha hayo matatizo akaona tu kwamba ngoja wapate japo point moja.
Masau. Simba amekuwa akikusumbua sana. Mara kwa mara amekuwa akipata matokeo chanya dhidi ya timu yako. Leo ni nini labda imekuwa siri ya mafanikio yenu kuondoka walau na pointi moja kwa Simba?
Mimi nilizungumza mchezo ule uliopita ambao tulifungwa pale uwanja wa Uhuru. Kwa wale waliokuwepo nadhani walinielewa. Nilisema mzigo ulikuwa mkubwa ukaielemea meli ikazama. Meli ambayo ina kawaida ya kuelea, lakini kutokana na uzito wa mzigo meli ikazama. Na nilitamka kwamba tutaonana mchezo wa mzunguko wa pili, na ndicho hicho tulitaka kuonesha kwamba kweli siku ile ni mzigo tu ulikuwa mzito, ulielemea meli, lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8 9. Wakisema turudi tena uwanjani kwa sasa hivi kwa uwezo tulionao Simba, yani muda wowote wakisema kwamba Simba sasa tukutane tena na Ruvu Shooting, sisi tunapapasa.
Masau, kwa unavyoiona Simba ambayo inaongoza kwa tofauti kubwa ya pointi na ilivyocheza leo, bado unaona ina nafasi ya kutoa ubingwa?
Hilo siwezi kusema kwa sababu walikuwa wanacheza na timu yenye wataalamu. Ruvu Shooting ni timu ya wachezaji wenye wataalamu, wanajua wabahatishi. Kwa hiyo wanaweza wakakutana na timu nyingine zile nyoronyoro wakapata ushindi hao nyoronyoro. Kwa hiyo sisi tunajua mpira, ni wataalamu, walicheza na wataalamu. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na hao wengine. Kwa hiyo wengine wanaweza wakafika kwa sababu na wao mpira wao ni wa hivi hivi, basi wakapata point 3 kwa kila timu ambayo inakuja. Lakini kama timu zingekuwa na uwezo na zikajizatiti kama ambavyo vijana wa Ruvu Shooting tulivyo kwa sasa, nina imani kwamba kuchukua ubingwa wangetoa jasho, watatoa jasho kama hali itakwenda hivyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru vijana wangu, nimshukuru mwenyekiti ambaye amekuwa na hamasa kubwa, anawatunza vijana, anawalipa haki zao kwa wakati, tofauti na wengine wanavyofanya. Pengine hicho ikiwa ni moja ya sababu ambazo zinasababisha vijana wetu kuendelea kufanya vyema na kuonesha kandanda ambalo kila mmoja akilitazama. Nimepokea simu, rafiki yangu yuko Burundi, walikuwa wanatazama, akasema hiyo timu ina uwezo wa kuja hapa Burundi na ikachukua ubingwa bila matatizo. Kwa hiyo kwa kweli kandanda tunalolipiga ni la hali ya juu sana, na tutaendelea kuonesha na kuwaburudisha Watanzania.
Tupa lawama yote. Kwa hiyo tutamwachia Masau Bwire atapike maneno amalize, lakini sisi bado ubingwa ni wetu.
Na uwezo ukapotea ubingwa wetu. Kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo sisi hatuwezi tukaichukia Simba kwa sasa hivi kwa kilichotokea leo. Kwa Masau Bwire tunamwacha aje na staili zake za kupapasa, lakini sisi bado tuko kwenye ubingwa, ubingwa wetu, na hamna mwenye uwezo wa kuchukua bingwa. Kwa hata majirani zetu wanaopiga kelele vyumba hicho tunaita chumba cha pili, chumba cha kwanza ndio Simba. Kinachofuata ni chumba kidogo ambacho ndio Yanga. Kwa hiyo wakipiga kelele kama leo Masau Bwire ataongea sana, atabwabwaja, lakini maneno ubingwa humo ndani ya Simba tu na utatetereka.
Sure.
Kama kuna ambao mwenye uwezo wa kujibu yeye ajibu, lakini ubingwa ni wetu na waiheshimu Simba. Simba ndio baba lao.
Sawa sawa.
Yaani kikubwa wako vizuri, kuna wengine wanajitengeneza. Elewa watu walikuwa bado kiukubwa, kila mtu alikuwa kwake. Kwa hiyo mazoezi walikuwa wanafanya baadhi manyumbani mwao. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi wamerudi, wamejiweka. Yaani kwa leo kama mechi ya leo tulikuwa tunapasha tu kwa Masau Bwire ajue tulikuwa kwenye mazoezi. Wasije wakasema wamecheza mechi leo. Leo tulikuwa kwenye mazoezi. Lakini wao wenyewe wajue wabaki pale pale, ubingwa ni wa Simba. Mwenye uwezo wa kuitikisa Simba hamna, kwa sababu wao wote wanapiga kelele. Kama leo mimi namuonea Masau Bwire huruma sana, sababu alikuja amejiandaa kabisa kama amekoki mabomu yote, kumbe mabomu ndani ya Simba hakokiwi baba.
Mnasema mlikuwa mnapasha mechi hii, lakini mmecheza mechi mbili za kirafiki.
Mechi za kirafiki unapoenda kupambana vita siku zote. Hivi leo tulikuwepo, usituone hivi leo. Ndio maana unavyowewe kukuuliza kama wewe mwandishi unavyoniuliza eti mechi za kirafiki zile zote ni mazoezi, kwani tunapoitisha na hii pia nayo ni mazoezi, ndio tumeanza leo. Sasa kama leo ndio tumeanza mazoezi, ndio huko mbele wasubirie watu wachie mwali wetu tuendelee kutamba naye dadangu.
Lakini inaonekana kwa maelezo Masau Bwire leo alikuwa amewapapasa mpaka mmelainika, mmelegea.
Sasa
Sio kweli, hajalegea mtu pale.
Mmelegea kwa sababu yeye amefanikiwa kufika sana golini kwako mara nyingi.
Sasa sikiliza, sisi tunamjua Masau Bwire. Yeye akicheza na Simba sawa sawa na anamuogopa kwa sababu yeye staili zake huaga anasema kapapasa, lakini sisi hatupapaswi. Na yeye alivyokuja, yeye kaja kivita, afu kimbwembwe nzito. Hii vita yenyewe ilikuwa si masiara, tulikuwa kwenye mazoezi lakini sio masiara, tumepambana. Na sisi tusiongopeane sisi wana Simba, tuwe wazi, tumeonyesha ukubwa. Sababu Masau Bwire kaja kivita. Sasa vita akakutana na mashine ya Simba, wamekuja mazoezi, wanapasha, wanaondoka, bado safari wanazo.
Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde. Wache maneno mengi, hasa ile mtu anaitwa Mnara. Ache maneno mengi, ache propaganda nyingi ya kwamba tukutane uwanjani.
Yo yo, niko na PTVTanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTVTanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTVTanzania, au sio?